Tanzania Bara umemalizika hapa katika dimba la CCM Kirumba, Ngao ya Jamii ikiwa ishanyakuliwa na klabu ya Simba. Kama hapo awali nilivyoweza kueleza, ushindi wa mabao 2-1 umeweza kuamua ngao kuelekea Dar es Salaam, mitaa ya Msimbazi, kwa klabu ya Simba ikiwa ni mara ya pili mfululizo wanafanya jambo hilo. Hapa niko na viongozi wakuu wa klabu zote mbili, bingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Mtibwa Sugar naye kiongozi wake Jamal Bayser, lakini pia naye Salim Abdallah kwa upande wa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba. Ikianza na rais wa Simba, mchezo umemalizika, Ngao ya Jamii tumeona ikirudi tena Msimbazi. Una lipi hasa la kuzungumzia ikiwa ni mchezo wa kufungua ligi na taa gani inawasha hasa kuelekea kwenu kwenye ligi kuu?
Kwanza ni furaha kwamba taji hili tena tumelichukua tena kwa mara nyingine, lakini kikubwa ni washukuru wana Mwanza, kwa kweli wametupa faraja, wamejitokeza kwa wingi, kwa kweli wametupa ushirikiano wa hali ya juu. Lakini pia naipongeza Mtibwa, ni timu nzuri, imetoa upinzani wa kutosha. Lakini nataka niseme kwamba shughuli ndio imeanza. Timu yetu bado inaendelea na maandalizi ya kutosha. Tunacheza kwa mipango, tunacheza kwa kujua nini tunahitaji. Tunachohitaji kikubwa ni matokeo. Matokeo tumepata. Sasa tunaenda kujipanga na mechi mbili zilizo mbele yetu kuhakikisha kwamba tunachukua pointi 6 nyumbani. Kwa hiyo wana Simba wajiandae tu kuchukua furaha hii.
Simba ni moja kati ya timu ni nzuri hivi sasa, ina kila sababu ya kupata ushindi katika kila mchezo, na kila timu inapokuja kukutana na Simba inakuwa imejiandaa mno. Hili kwa upande wenu kama viongozi, mmejiandaa vipi kuwaandaa wachezaji kujua hicho kitu kitawakuta, kwa sababu kila timu inaamini Simba ni timu bora kwa sasa kwa Tanzania?
Unajua mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Sisi tunalielewa hilo na hilo ni changamoto kwa upande wetu, kwa maana kwamba wapinzani wetu wote wanataka kushindana na sisi. Lakini nataka niseme kilicho bora kitabaki kuwa bora zaidi.
Hali hiyo ya washindani wa ndani wanashindana na nyie, lakini Simba ndio mwakilishi wa mashindano makubwa ya kimataifa, Klabu Bingwa Afrika. Simba ndio itawakilisha Tanzania. Mnaliangaliaje hilo hasa kuelekea katika mashindano ya usajili mliofanya kwa michezo ambayo imepita Uturuki na hapa nyumbani, inakidhi Simba kufanya vizuri kuelekea kwenye michuano ya kimataifa na kuiwakilisha Tanzania vizuri?
Unajua mashindano ya kimataifa hiyo ni program nyingine na mashindano ya ndani ni program nyingine. Kwa hiyo kwa sasa concentration yetu ni mechi hizi za ligi ambazo ziko mbele yetu. Lakini pale mashindano ya kimataifa yanapokaribia, tuna program maalum kwa ajili ya kujua tunakwenda kucheza na nani na tunakwenda kufanya nini. Mechi za kimataifa zina changamoto zake, zina mipango yake, zina namna yake ya kufanya. Kwa hiyo ninataka niseme tu kwamba itakapofikia wakati huo tutaeleza kwa undani nini hasa mipango yetu katika eneo hilo.
Shukran Rais, nikutakie mapumziko mema na medali njema kama utaelekea pale kuvaa.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana Watanzania, nawashukuru wana Simba wote kwa kutupa faraja, kutupa support. Wafurahie furaha hii, yote ni kwa ajili yao. Tunawapa furaha kwa ajili yao. Basi hakuna zaidi.
Thank you.
Nakushukuru sana.
Huyo ni Rais wa Simba Salim Abdallah, lakini pia naye mkurugenzi wa Mtibwa Sugar Jamal Bayser, naye atueleze yale machache aliyoyaona katika mchezo huu. Jamal Bayser, mchezo mzuri umepigwa hapa katika dimba la CCM Kirumba, Mtibwa akionyesha kiwango safi, lakini hawakuwa na bahati ya kushinda katika mchezo huu. Kama kiongozi, hali ya vijana wako umeonaje hasa katika mchezo rasmi wa kimashindano tukiachana na michezo iliyopita ya pre-season?
Kwa kweli na pamoja na kwamba tumepoteza mchezo, lakini naweza kusema tu niwapongeze, wamepambana, wameonyesha kiwango kizuri, na kama unavyosema ni mchezo wa kwanza wa msimu. Naamini kadri tutakavyozidi kwa pamoja, watakavyozidi kutrain pamoja, timu itazidi kuwa nzuri, lakini wamejitahidi.
Hizi ni timu mbili zilikuwa zikicheza hapa na ndio Tanzania inaziangalia kuwakilisha mashindano ya kimataifa. Hali ya Mtibwa safi, mmesha clear yale mambo yaliyokuwa yanaleta leta vikwazo kuelekea kwenye michuano ya kimataifa.
Of course yale matatizo ambayo yalikuwepo yamemalizika na Mtibwa itashiriki mashindano ya kimataifa bila matatizo yote.
Kulikuwa kuna taarifa zinaendelea kuenea kuwa bado maafikiano rasmi hayajapatikana. Unaweza ukawaweka wazi wa Tanzania hali ilivyofikia mpaka hivi sasa,
Kulikuwa kuna pesa ambazo zinatakiwa walipo klabu ya Santos na tumefika nao makubaliano ya malipo. Kwa hiyo kilichobakia ni utekelezaji tu wa hayo makubaliano.
ambapo mnatarajia mpaka lini makubaliano yatakuwa tayari ili mashabiki wa Mtibwa na Watanzania kwa ujumla washerekee hilo swala la Mtibwa kurejea tena kimataifa?
Tulichokubaliana nao ni kwamba hayo malipo yatalipwa kwa awamu tatu tofauti. Awamu ya kwanza italipwa sasa hivi, na awamu ya pili italipwa mwezi wa Oktoba, na awamu ya tatu italipwa mwezi Disemba. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kufikia yale makubaliano. Utekelezaji wake ni jambo ambalo lilikuwa linasubiri tu makubaliano.
Nikushukuru.
Asante sana, nashukuru.
Huyo ni kiongozi mkurugenzi wa timu ya Mtibwa Sugar Jamal Bayser, ambaye ameweza kuelezea hivyo na Mtibwa Sugar kuwa wameshaelewana na Santos kuwa watalipa pesa kidogo kidogo na kuweza kumaliza deni lao, na Mtibwa msiwe na shaka mashabiki wa Mtibwa kuwa timu yake itashiriki. Mkurugenzi kathibitisha hilo kwani mazungumzo yanaendelea vizuri wakiwa wakishirikiana na TFF. Lakini upande wangu wa kulia ninaye kocha mkuu wa timu ya Simba Patrick Aussems, naye atuelezee kwa uchache tu kile alichokiona kwenye mchezo huu. Patrick, welcome. You win your first trophy in Tanzania. How about your views?
As I said, when we play a final or when it's a trophy, the most important is to win. So we made the job. My mean is that during the first half and the first 10 minutes of the second half, we play a good football. We made a good performance, but I'm not satisfied about the last 20, 25 minutes because we didn't keep the ball enough and we used too much long ball. So that's something we need to adjust for the next game.
Which technical do you use to win this tough game today?
Sorry?
Which technical plan do you use to win this tough game today?
I think that, as I told you, I have players with technical skills, so we need to play. We need to try to play 2 against 1 on the side, to make a penetration. So me, I have also my style. So I don't want that we use a long ball because we don't have players regarding that. I need a team who manage the tempo and who is able to play short and sometimes to play a little bit more further also. So as I told you, we did it well during 60 minutes. We still need to work to be able to do that during 90 minutes.
How about your view to John Bocco, team captain, and Shomari Kapombe, who come from the injury and today they are playing here?
Yes, you know that they were injured the last days, especially John is now almost 2 weeks. So the league is beginning on next Wednesday. The plan was to make them playing 20 or 25 minutes, but due to the injury of Okwi, of Hassan Dilunga also, they came a little bit earlier in the game. But I think it's a good thing because they have now a little bit competition in the legs, and they will be able to play on Wednesday against Tanzania Prisons.
Thank you, coach, and congratulations to the trophy you get today.
Thank you very much. Thank you.
Thank you. Huyo ni Patrick Aussems, kocha mkuu wa timu ya Simba, ambaye akielezea ushindi jinsi alivyoupata, kuwa mchezo ulikuwa mgumu, lakini ameweza kutumia mbinu mbalimbali na ameweza kushinda, lakini pia amefurahishwa na kurejea kwa team captain John Raphael Bocco pamoja na Shomari Kapombe ambao kwa kipindi walikuwa nje ya uwanja baada ya kuumia. John Bocco takriban pre-season nzima alikuwa nje ya uwanja na kucheza michezo mbalimbali kutokana na maumivu aliyokuwa nayo, lakini Shomari Kapombe aliumia dakika chache tu baada ya wakati wa mchezo wa Simba Day, lakini hii leo ameweza kuingia akitokea sabu. Lakini kitu ambacho hajakifahamu vizuri ni leo nahodha wake namba 2 Emmanuel Okwi ameweza kuumia na Hassan Dilunga ameumia nyama za paja kidogo tu, ambapo daktari atampa ripoti kamili na kuweza kujua kama atakuwa vizuri kwa mchezo unaokuja ya ligi ama la. Lakini upande wangu wa pili ninaye coach wa timu ya Mtibwa Sugar Zuberi Katwila. Kwa mara nyingine tunakutana, unazungumziaje hasa mchezo ikiwa umepoteza mchezo huu kwa magoli 2-1 dhidi ya Simba, ilhali umecheza mchezo mzuri, watu ambao hawakutegemea pre-season, hatukuona mpira huo katika mechi tulizoweza kushuhudia ukicheza.
Nafikiri kikubwa zaidi mpira, mechi ilikuwa inataka matokeo, lakini kwa upande wangu matokeo nimekosa, na lakini kiplani katika ligi mechi zinazokuja nafikiri naweza nikacheza hivi, kwa sababu niliwaambia wacheze hivi, wawe na tahadhari, na umeona tumeruhusu magoli mawili, ni sehemu ndogo tu ya kujisahau, mabeki wamejisahau, tumeruhusu magoli na mipira ilikuwa haina madhara kabisa, lakini wenzetu wameitumia hizo nafasi kutokana na wachezaji wao kuwa makini na werevu zaidi, wametumia hizo nafasi. Ukiangalia game tulikuwa tumegawana 50-50, wanacheza na sisi tumecheza, ila sisi hatukutumia nafasi ambapo kuwa tungesawazisha labda game ingekuwa draw mpaka dakika 90. Lakini yote na yote namshukuru Mwenyezi Mungu, game ilikuwa nataka mmoja mshinde, amepatikana wao, na wapongeza Simba.
Ulichokiona kupitia mchezo huu, siku tatu baadaye mnaelekea kwenye kufungua ligi rasmi, kipi hasa cha kurekebisha katika kikosi chako ambacho ukikifanya hicho utakuwa na mwanzo mzuri wa ligi kuu msimu huu?
Lakini muda ni mdogo sana, ni ku maintain tu performance iliyokuwepo hii.
Kwa hiyo ukiangalia muda ni mdogo, tarehe 23 kesho kutwa tu hapo ni ku maintain performance ilionekana hapa. Wachezaji wangu tunaenda kunafanya mazoezi madogo madogo ambayo kuwa ni ya ku maintain performance ili tukacheze vizuri. Simba na Yanga zinafanana, kufanana kwao ni mashabiki wengi, lakini ukiangalia uwanjani wachezaji wanacheza 11 against 11. Umeona sina mchezaji hata mmoja wa nje, lakini wachezaji wangu wamepambana na wachezaji wa nje. Ni kitu kikubwa na faida kwa taifa kwa sababu wanapata uzoefu kutokana na wachezaji wa Simba wale wa nje. Kwa hiyo ukicheza na mchezaji wa nje, na maana wewe unapata confidence na unakuwa bora zaidi na wa kimataifa.
Dakika chache zilizopita nilizungumza na mkurugenzi wa timu ya Mtibwa Sugar Jamal Bayser. Kuna mambo alinieleza hasa kuelekea kwenye mechi za kimataifa, lile sakata la Mtibwa Sugar. Anasema wao kama uongozi wameshalimaliza, wameshakubaliana na Santos na watalipa kwa awamu awamu, na Mtibwa Sugar iko clear kabisa kushiriki michuano hiyo. Kama coach, kipi hasa unajiandaa nacho baada ya kuwa upande wa uongozi wameshamaliza swala lao, ni kwako sasa kuiona Mtibwa inarudi kwa kishindo katika michuano ya kimataifa?
Nafikiri pre-season imebeba maandalizi mazima ya mechi ya ligi pamoja na mechi hizo za kimataifa. Kwa hiyo kikubwa mimi tu ni kupata taarifa na viongozi, tunashiriki haya mashindano, tunaandaa wachezaji kisaikolojia, tunaenda kucheza mechi ambazo kwa tofauti na mechi za ligi. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuwa tayari kupokea hiyo nafasi ambayo kwa tumeipata, tuitumie vizuri, tuiwakilishe nchi katika mashindano hayo na wachezaji wetu wapate uzoefu zaidi wao na kimataifa zaidi. Unapocheza mechi zile kuna kitu unaongeza kwa wachezaji wetu, hasa sababu ina wachezaji wengi wa Kitanzania. Nafikiri kuna kitu kitapatikana kwa ajili ya timu ya taifa.
Nguvu ya kikosi chako unaamini itaweza kufanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa au ni raundi ya kwanza ya pili unarejea nyumbani?
Hayo ni mambo mengine ya Mwenyezi Mungu. Ukicheza ukifanya makosa unaweza usivuke hatua nyingine, lakini kikubwa mechi zile za kimataifa ukiwa na tactical discipline nzuri, nafikiri unaweza ukacheza, hazina vurugu kama mechi zingine za ligi ambazo kwa watu wanajuana. Ukienda vizuri nafikiri unaweza ukapata matokeo kwa sababu unacheza, kila timu ina plani yake, watu wanacheza na busara zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni wewe tu, kama ukikurupuka unaweza ukafungwa, lakini kikubwa ni utulivu ambao kwa unaweza kutupatia matokeo katika mechi hizo za kimataifa.
Shukran coach.
Asante sana, nashukuru.
Huyo ni kocha mkuu wa timu ya Mtibwa Sugar Zuberi Katwila akiweza kuelezea yale aliyoyaona katika mchezo huu wa leo pamoja na mipango yao kuelekea michuano ya kimataifa, kwani sasa Mtibwa mambo yao ni safi tu. Uongozi unamalizia kulipa hilo deni kwa awamu la Santos, alafu hapo mwakani wataiwakilisha nchi. Ni timu mbili za kimataifa hizi zilikuwa zikicheza hapa, ila mmoja tu amefanikiwa kupata ushindi na anabeba ngao hapa, mwingine ataishia kupata medali. Yote ni sehemu ya ushindi kwa sababu ni mabingwa wote wakikutana lazima bingwa mmoja apatikane na mambo mengine yaendelee. Lakini hapa ni naye msemaji wa Simba Haji Sunday Manara. Haji, hongera, kiwango ulichokiona kwa Simba hapa kinawasha taa gani hasa kwa Simba kuelekea michuano ya ligi kuu hapo Agosti 22 mkianzia nyumbani?
Nadhani leo ilikuwa mechi ambayo ina ugumu mkubwa. Mtibwa ni timu nzuri sana na watatoa ushindani mkubwa kwenye ligi kuu, lakini sisi tumejipanga tuchukue hizi back to back walau tano hivi au sita, alafu ndo tuachiane na wenzetu. Kwa hiyo tumejipanga, tuendelea kuboresha timu yetu kwa kadri mahitaji ya walimu, lakini nadhani mwalimu sasa baada ya kupata trials za kutosha tunaanza na prison. Muhimu washabiki wetu endelee kutunga mkono. Uongozi umefanya jitihada zote, umemaliza usajili, umepeleka team camp nzuri, umepata mechi nzuri za kirafiki, kikosi kimeboreshwa. Sasa ni zamu ya washabiki kutusupport na kutuombea dua, lakini kila kitu kwa under control so far.
Back to back tano ni kitu kigumu kwa mtazamo wangu. Labda nikuulize wewe, kitu gani hasa kinakupa ujasiri kuweza kupiga back to back mara tano mfululizo?
Unajua ukiacha labda timu kama Azam, hawa wengine, unajua mpira ni pesa sasa hivi. Hizo back to back tunatupa kiburi kwa sababu tunaweza kumsajili mchezaji yote katika level za East and Central Africa, tukalipa mishahara mizuri, tukapeleka timu tunapotaka, tukapata mechi tunazotaka. Why tusiweze? Tunaweza. Tumefanya hivyo toka 76 mpaka 80, back to back hizo tulichukua tano. Why sasa hivi isiwezekana? Ni mipango tu. Hayo ndio malengo yetu makuu, back to back tano, alafu ndo tunaachiana. Lakini target number 2 ni kucheza kwenye makundi Champions League ya Africa. Mwalimu ameona kila kitu leo, atakaa atawaambia uongozi nini ambacho anachokihitaji. Mimi nasisitiza washabiki wetu waendelee kutunga mkono. Mmeona Arusha tumejaza, Namungo tumejaza, CCM Kirumba bila shaka itakuwa rekodi ya nchi tumeweka. Hali kadhalika tumefanya hivyo Lindi. Why sasa taifa tena tuendeleze tu mpango ule, na siku ya Idi tunacheza mechi ya kwanza ufunguzi kama uwanja wa Uhuru au Taifa, lakini ni siku ya Idi al-Hajj, Idi al-Adha, watu wanachinja, na siku ya Simba anachinja prison, atachinja mzee, atachinja.
Umeangalia mchezo huu hapa dakika 90. Kwa upande wa kikosi chako cha timu ya Simba, nani man of the match ambayo katika hizi dakika 90 unaweza kumtaja?
Mimi ni kiongozi ndani ya Simba. Nikisema uone kama inaweza ikaleta shida. Mimi kama kiongozi siwezi kusema, lakini ninachofurahi wachezaji wangu ambao walikuwa na injury, John Bocco Kapatenyo na Shomari wamerejea. Kwangu hiyo ni faraja. Kwangu ni faraja. Na nadhani wachezaji wote wamecheza vizuri. Ukisema mchezaji mmoja peke yake alicheza vizuri, hapana. Sio kama mimi kwa nafasi yangu, sio jawabu zuri. Haiwezi kuleta tija kwenye klabu yetu, haiwezi.
Wachezaji wawili, Rafael Boko mchezaji wa viwango kabisa na beki bora kabisa Shomari Kapombe wamerejea. Lakini katika mchezo huu hapo awali nimezungumza na kocha, ana mashaka ya Emmanuel Okwi na Hassan Dilunga. Kwa upande wako wewe unazungumziaje endapo hawa wakatoka hawa wakaingia?
Tuna kikosi kipana mzee, tuna kikosi kipana. Kwa hiyo niwaombe tu washabiki wetu watulie. Tutasikiza ripoti ya daktari, lakini tuna kikosi kipana. Niwape taarifa tu kwamba mchezaji wetu Chama, Clotas pamoja na Dida walikuwa bado ITC zao hazijafika. Tumeidiwa mpaka katikati ya wiki hapa watakuwa. Ndio maana leo hawajatumika, hawajakata kwenye bench. Kwa hiyo washabiki wetu wasio na wasiwasi. Hawana majeruhi, ila ni masuala ya ITC. Ni jambo la kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo sio kama kuna majeruhi yote. Nadhani hilo ndo jambo la msingi washabiki walijua. Maana nimeona kila mtu anauliza Chama iko wapi, Chama iko wapi? Chama, Chama, Chama. Yes, Chama. Kwa nini?
Shukrani. Huyo ni Haji Sunday Manara, langu jina ni Mohamed Mohamed, nikurudishe kwa Baraka Mpenja aendelee na ugawaji wa ngao yenyewe ya jamii pamoja na medali mbalimbali kwa wachezaji. Tuelekee jukwaa kuu.
Umesikia wakati huo mahojiano yakiendelea, lile jukwaa la kukabidhi ngao kwa Simba limeshakamilika. Nimefuatilia mahojiano ya timu zote mbili na viongozi wake, kila mtu anaonesha kabisa amejiandaa kuelekea msimu mpya, na kwa kiasi kubwa amefurahishwa na kiwango cha wachezaji wa timu zao. Lakini nilivutiwa pia na mtazamo wa Zuberi Katwila, kocha wa Mtibwa ambaye ni kijana bado, amekaa Mtibwa pale kama mchezaji na hivi sasa anaonesha kiwango kizuri. Sasa marefri Heri Sasina, wasaidizi wake Ferdinand Chacha, Helen Mduma na Jonesia Rukia wanakwenda pale kuvalishwa medali kwa kazi walioifanya kwa dakika zote 90 za mpambano huu wa Ngao ya Jamii. Mambo yakiwa ni mazuri kwa upande wa Simba. Heri Sasini miongoni mwa waamuzi bora kabisa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Jamal Bayser anasaini mpira ule ambao Heri Sasi alikuwa nao uwanjani, anapata saini yake, ni ishara nzuri. Wakati wa Wallace Karia akiwa ametulia pale, ambaye ndo mgeni rasmi, mkurugenzi wa Mtibwa
Namuona mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana ndio anaovarisha medali, kwa maana sasa wamebadilisha mgeni rasmi, lakini ni faida hasa ikiwa katika michuano hii ya 11 fainali ya Ngao ya Jamii. Lakini hii pia inatutengeneza nafasi ya kutamani kukimbilia mbali, wakati wenzetu Uingereza wametoka kucheza Ngao ya Jamii ya 110, sisi tunakimbilia kwenye 11 kwenda 12. Kwa hiyo ni faida, ni matokeo, na tunaamini sasa kwa mwendo huu wenzetu wakiwa wamefika 110, sisi tunaanza kunyemelea kusogea katika hatua hizo. Ni faida kubwa kubwa sana. Namuona Sabato, moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri. Ni mafanikio, tunasema ni mafanikio kwa namna moja ama nyingine.
Calvin Sabato alifunga goli, anapongezwa na Jamal Bayser, nao anavalishwa medali zile za fedha, wakati Simba watavaa za dhahabu. Mtibwa amekuwa na kiwango kizuri na wamekuwa wakipigana kweli kweli kila mechi ambayo wanacheza dhidi ya Simba, Yanga, Azam, na wachezaji wake wamekuwa na viwango vizuri. Kwa mfano Hassan Dilunga ambaye ametokea huko, ni kama mtu anatoka sehemu amefifia kidogo, akirudi pale ananyanyuka tena.
Ni sawa sawa na mwanafunzi anapokuwa nje kwenye maisha ya kawaida, basi vitu vya shuleni huwa vinaonekana kupotea. Anaporudi shuleni, walimu huwa wanakimbizana kuhakikisha kwamba anafikia kumaliza zile syllabus. Ndicho kilichotokea kwa Dilunga. Alitoka hakuonekana kwa namna hiyo, hatimaye amerudi, tumeona amekwenda Simba. Na ndivyo ilivyo hata kwa wachezaji wengine waliocheza Mtibwa na walitoka kwenye timu nyingine. Tumeona Kevin Sabato, Alitoka amerudi, matunda yanaonekana.
Wakati huo Moesa naye ametoka pale. Zuberi Katwila Master miongoni mwa makocha wazawa ambao hivi sasa wamekuwa na mvuto. James Mwagama, mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la kandanda Tanzania TFF kutoka kanda ya nyanda za juu kusini kule, naye yuko hapa akiwa amesafiri kutoka Songea. Benchi lile la Mtibwa Sugar likiongezwa na Zuberi Katwila. Kuna wachezaji wengine wa zamani wa Mtibwa kina Patrick Mwangata ambaye ni kocha wa magolikipa, lakini pia mkurugenzi wa ufundi Salum Mayanga. Wamekuwa na utaratibu wa kuwaendeleza wachezaji wao, na juzi tumeona Vincent Barnabas naye ameingia kwenye ukocha kwenye kikosi hicho hicho. Jamal Bayser
Amepata medali na yeye.
apata medali, mkurugenzi huyo. Yeye anaenda kupanga pale mstari kwa sababu ni miongoni mwa wageni waalikwa, wakati zile nyingine zinabebwa na Katwila kwamba nendeni mkawagawie na wengine.
Naam.
Sasa washindi wa Ngao ya Jamii, Mzamiru Yassin akiwa ndo anaongoza wenzake, naye anavalishwa medali na mgeni rasmi Wallace Karia, rais wa TFF. Ni furaha kwa wanasimba wakiwa wameshinda mchezo wa kwanza kabisa wa msimu huu wa ligi kuu. Shiza Kichuya bila shaka akifika kwa Bayser atafurahia kwa sababu alimtoa kwa namna moja ama nyingine. Simba waliokuwa na kikosi kikubwa ama kipana, taji la kwanza, na umewasikia hata viongozi wake wanasema hii ni ishara ya kufanya vyema katika ligi ijayo yenye timu 20, Simba akiwa ni mabingwa watetezi, lakini pia watashiriki kombe la shirikisho la Azam Sports, bila kusahau ligi ya mabingwa barani Afrika.
Naam. Na hii inatengeneza kitu. Kuna tafsiri imejengeka, tunasema mwanzo mgumu huwa na mwisho mzuri, lakini pia unapoanza vizuri hasa katika soka inakuwa na faida kwa tafsiri kwamba unapochukua ngao ya kwanza kuelekea kwenye msimu, wachezaji wanakuwa kwenye morali ya kuamini kwamba chochote kinawezekana. Sasa kwa Simba ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri hasa kwa msimu ulioisha, imekuwa mabingwa, malengo waliyoyakadilia kuanzia kwenye ngazi ya uongozi mpaka mafanikio ya timu wamefanikiwa, na hatimaye wametoka kwenye kambi ambayo ilikuwa ya gharama, ilikuwa nje ya nchi, unarudi unachukua ndoo. Inaonyesha kwamba malengo tuliyojiwekea yamekamilika, kama uongozi waliojiwekea yamekamilika. Kwa hiyo huenda ikawa ni mwanzo mzuri, na kauli za viongozi kwamba wamewasha taa, basi inaonyesha ni kwamba kweli taa imewaka, na tusubiri kuona kwenye ligi, je, taa itaendelea kuwaka ama itakuweje?
Sasa viongozi wale wa benchi la ufundi nao wanapewa medali zao zile baada ya kuwa washindi wa Ngao ya Jamii kwa mara ya 4, mnyama Simba akifanya hivyo. Kocha huyo Patrick Aussems kaenda iwani kweli kweli. Sasa John Raphael Bocco, captain wa Simba, anakuwa wa mwisho kwa sababu ana jukumu la kubeba Ngao ya Jamii walioshinda hapa, wakati wachezaji wenzake wanamsubiri aende pale John Raphael Bocco. Sasa wakiwa wametulia pale kwa ajili ya picha na kushangilia ushindi wao. Ngao ya Jamii ndo hiyo 2018 ambayo inakwenda kwa Simba, inapelekwa sasa na warimbwende wale kwenda kwa mgeni rasmi Wallace Karia, anamkabidhi John Raphael Bocco kwamba hii ndo ngao. Hongera sana John Bocco kwa kutoa Ngao ya Jamii 2018 akiongoza kikosi cha Simba. Simba ni washindi wa Ngao ya Jamii 2018 wakitwaa kwa ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Imekuwa ni furaha kwa wachezaji kama Meddie Kagere ambaye anatoa taji la kwanza, lakini pia Hassan Dilunga ambaye alifunga goli la ushindi kwa Simba wakiwa wamefanya vyema kabisa, na Pascal Serge Wawa akiichezea Simba naye akitwaa Ngao ya Jamii kwa mara ya kwanza. Ni furaha kwa wana Simba, sasa wanakwenda kupiga picha kumbukumbu katika eneo maalum kabisa la washindi wa Ngao ya Jamii 2018. Ni furaha kwa wana Simba, lakini pia wachezaji ambao hawakucheza kama Adam Salamba Naye anashinda Ngao ya Jamii kwa mara ya kwanza, bila kumsahau Mo Rashid. Simba wakiwa ndo washindi. Ni furaha sana katika kikosi hiki hali kabisa ndani ya Tanzania bara, wakiwa wamefanikiwa kuangusha Mtibwa Sugar. Ni wakati wa raha sana kwa wanasimba.
Naam. Ni furaha hasa, na hii inatuonyesha kwamba huenda tukawa na msimu mzuri wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa namna ambavyo viwango vimeonyeshwa, timu zote Mtibwa Sugar, Simba, lakini pia hata mwitikio wa mashabiki. Hii sasa inaashiria kwamba sasa dirisha la msimu mpya wa ligi linaanza. Sasa tusubiri burudani, kikubwa ni watu kusubiri burudani, na wana Mwanza ukweli wameonyesha na wanakanda ziwa wameonyesha mwamko wao hasa katika kupenda mpira wa nyumbani. Uwanja umefurika na tuseme hongera sana kwa wanakanda ya ziwa wote.
Shangwe zile ama sherehe za kushangilia ushindi huu zinaendelea kule uwanjani hapa CCM Kirumba Mwanza. Ni wakati mzuri sana kwa kocha Patrick Aussems na Irambo na Masudi Juma ambaye sasa anaweka taji la kwanza katika kabati la Simba. Ana kibarua kizito kuelekea msimu wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, ambapo wataanza na Tanzania Prisons jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni wakati wa kufungua msimu Agosti 22 mwaka huu. Patrick Aussems akiwa na Emerson Emmanuel Okwi, lakini pia naona kocha wa viungo wa Simba yuko pale Abdel Ziran ambaye anafanya kazi yake Tunisia huyu. Serge Pascal wa anakula zake burudani tu akicheza cheza pale akiwa amechomekea vile. Huu mkwara sasa wa Serge Pascal Wawa.
Ni furaha hasa kwa unapocheza kwenye timu alafu inafanikiwa malengo. Ni wazi kila mtu anaweza akawa na furaha kwa namna hii ambayo anayo Pascal Wawa.
Bado picha za kumbukumbu zinaendelea kupigwa kule uwanjani na washindi wa Ngao ya Jamii 2018 Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam. Hii ni historia kwao na bila shaka wataenda sasa kujipanga na msimu mpya. Kwa namna ambavyo umeona Mtibwa Sugar, unaonaje kuelekea msimu mpya? Kwa sababu kocha wake amesema anaenda kubadilisha kiasi yale ambayo yamejitokeza, lakini kwa Simba na kikosi chao hiki unaweza ukazungumza kwa kiasi gani kuelekea msimu unaokuja, Cuthbert Jafet?
Kwa kifupi, Mtibwa Sugar wameendelea ku maintain ile heshima yao na uwezo wao. Ukiangalia kikosi hiki hakijakuwa na mabadiliko makubwa hasa katika msimu huu ambao unakaribia kuanza. Ni wachezaji takriban wawili tu wameondoka katika timu yao, lakini wana maingizo ya kurudisha baadhi ya wachezaji. Ukiangalia wachezaji wawili waliotoka ni Mohamed Banka, lakini pia Hassan Dilunga. Kwa hiyo ni timu ambayo Mtibwa haijabadilika zaidi, wamepandisha kama ilivyo kawaida yao ya kupandisha. Tunaamini wako kwenye ubora. Lakini Simba ambayo imetoka kwenye morali ya kutoa ubingwa wa Tanzania bara ni timu ambayo imeweka historia, kwa maana wameweza kutoa lakini wakaendelea kuonyesha umahiri wao hasa katika michezo kama huu wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo kwa Simba nasema pia ni timu ambayo italeta kitu kizuri kwenye msimu huu unaokaribia kuanza.
Simba akiwa ni washindi wa Ngao ya Jamii 2018 uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Karibu sana msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Usiondoke ndani ya Azam TV ambayo itakupa burudani hii katika mechi zaidi ya 300 msimu 2018-19. Kwa heri kutoka CCM Kirumba Mwanza. Naitwa Baraka Mpenja, mwenzangu Cuthbert Jafet. Simba ni washindi wa Ngao ya Jamii 2018. Assalamu alaikum.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.